Kwa jina naitwa Asha Hassan Msangi, jina maarufu Mama Nakio. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Manda. Sio mzaliwa wa hapa, nimetoka Kilimanjaro kuja kutafuta maisha. Nilikuja hapa kama mnunuzi wa mchele. Nimenunua nikaweka mashine. Nilivyoweka mashine nikakaa nikasema, mbona kila kitu naweza? Basi baadaye nikasema kwa nini nisiende mgodini huko? Kweli wakati tukianza wanawake wachache sana. Alafu wanaume wanashangaa mwanamke anafanyaje kazi kama hizi? Naambia hamna kazi ya mwanamume, labda tu kubeba magunia mazito kidogo tunakaa pembeni. Lakini hizi nyingine tunazimudu tu. Kwa hiyo nikaanza kuja huko mgodini kuchimba kama wanavyochimba wengine, wanaingia chini, mimi nawawezesha, nawalisha, nawafanyeje. Baadaye ndio nikasukumwa sasa, kwa nini nisitafute leseni? Kweli kwenye leseni nilisumbuliwa sana. Lakini mkuu wa wilaya wa Kahama akasema, huyu mama mbona mnamsumbua, hebu tumjaribu na yeye. Wanaume anasema huyu hataweza, mwanamke kabisa. Nikamwambia nitaweza. Ikabidi nichukue leseni ili niokoe vijana wasiokuwa na ajira. Kama mnavyoona vijana wote hao wanapata ajira kupitia kikundi cha Manda, na kiongozi mkuu ni mwanamke, na hiki kikundi wengi wao ni wanawake, wanaume ni wachache sana, lakini wengi ni wanawake. Na sasa hivi nimewasukuma wanawake wengi ili waingie katika fani hii ya uchimbaji mdogo mdogo, ili na wao waweze kupata ajira. Maana wanawake tunakuwa nyuma sana, tunasema uchimbaji ni wanaume tu, lakini sivyo hivyo. Hata sisi wakina mama tunaweza, kama mnavyoona wakina mama hapa wengi tu, wengine ni makota wakubwa, tena wanawashinda wanaume kwenye mnada, wanafika bei kweli kweli. Sasa hivi imefikia wamama wamejitahidi, wananunua mawe. Na kwa sababu rais wetu ni mwanamke, tunataka tumwinue kwa nguvu zote. Nadhani 25,000 tutamchagua kwa kishindo, maana wanawake sasa hivi tunaringa sana. Kwa hiyo katika huo mstari anaotuongoza na sisi wanawake hatutabaki nyuma. Tutamuunga mkono na sisi tutajitahidi tusimwangushe ili tuonekane wanawake tunaweza. Na RMO wa Kahama Mrema ni mwanamke, anafika kila mgodi kututembelea, kutuuliza una shida gani. Ukiwa na shida unamweleza, basi anakusaidia. Kama leseni, kutafuta leseni, anasema jamani, njoeni tu mkate leseni, fanyeni kazi. Pia mkuu wa wilaya wa Kahama ni mwanamke, na yeye hivyo hivyo. Juzi hapa alitutembelea, wote mlimuona, akasema jamani, fanyeni kazi kwa usalama, tujali sana hii nini, ili bomba la mafuta tusiliguse. Akatuhimiza vizuri sana na tumemsikia. Kwenye eneo ya migodi kuna zaidi ya kuchimba. Kuna watu ambao wamejenga vibanda vyao hapo, mama ntilie, babalishe, wanauza matunda, yani wanafaidika, wanaoleta matimba ya kufungia, wengine wanaleta vitu tofauti tofauti vinanunuliwa hapa hapa mgodini. Kuna ajira nyingi sana zimejitokeza hapa mgodini. Watu wanapata riziki kupitia mgodi huu. Unaleta biashara ya kila aina, viatu, nguo, wote wanatembeza na kila mtu anapata riziki, mpaka makofia haya tunaovaa wanatembeza humo humo, wanapata riziki. Kuna watu wengi sana. Ukienda huko mjini utajua kwamba huku kuna watu kama hivi. Na naiomba serikali iweze kutuwezesha, kutupimia, hasa kutupimia maeneo. Sasa hivi tunachimba kwa kubahatisha kwa kweli. Lakini tukipimiwa, tukiambiwa mwamba ni huu, kwa kweli tutaenda moja kwa moja kwenye mwamba, hatutaharibu mazingira. Serikali itusaidie na vitendea kazi itusaidie. Kama hiki kikundi cha Manda kinaomba kisaidiwe kwa vitendea kazi ili tuweze kujipanua zaidi, tusichimbe hivi vya juu juu, chini bado kuna mwamba. Lakini tukipata vitendea kazi basi tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Alafu sasa kodi ya serikali inapatikana kwa wachimbaji wadogo wadogo. Yaani wanatoa kodi ya serikali vizuri mno, hapo kwa hapo inaenda.
Hapo nyuma kidogo, wakati sisi tunaingia katika sekta hii ya madini, tunaajiriwa sisi, tukifanya shughuli zetu, wakati tunafanya kaguzi katika maeneo mbalimbali, katika mikoa mbalimbali, shughuli hizi za kimadini zilikuwa hasa za kiwanaume. Yaani ilikuwa ni mara chache sana unawaona wanawake. Ukiwaona wanawake ni shughuli zile za kawaida za kutoa chakula, labda anauza kajiduka kwa ajili ya kutoa mahitaji mbalimbali.
Lakini siku hizi wakina mama wanachukua leseni ama ni za uchimbaji ama ni za uchanjuaji na wako kabisa actively wana participate. Hapa Kahama tunaye mama mmoja kumpigia mfano, anaitwa Mama Nakio ambaye anamiliki leseni kadhaa, leseni 12 kwa kupitia Manda Gold Mine, na zinazofanya shughuli za uzalishaji ni leseni 5. Yaani huyu mama anafanya full fledged mining, yani kuanzia uchimbaji, uchenjuaji mpaka biashara ya madini. Kwa hiyo kina mama sasa hivi tunasonga mbele, tunaingia kabisa kwenye shughuli za uchimbaji kamilifu kabisa. Tunao pia kina mama wa TAWOMA Mshikamano wa Nyamishega, nao hao tumewapa leseni, wako very aggressive, wapo pia hata kwenye uongozi katika nafasi mbalimbali za mkoa wa kimadini Kahama na hata mkoa wa Shinyanga kwa ujumla wake. Ni wakina mama wamejipanga kufanya kabisa kazi za madini. Kwa hiyo naendelea kuwatia moyo kina mama wenzangu, nawaambia kwamba shughuli hizi zinawezekana, ni shughuli ambazo zina taratibu zake, zina miongozo. Kwa hiyo tu ni kushirikiana na serikali, kujiamini na kufanya mambo haya. Serikali ipo kuwasaidia. Kina mama karibuni, tunaweza.